Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu kubwa sana tumekutana tena siku hii ya Ijumaa kwenye kipindi hiki cha prayers, na maombi yetu ya leo yanaanza na Mungu 2025. Naanza na Mungu 2025 ndio maombi yetu ya siku hii ya leo, na ni neema sana Mungu ambayo ametupa, na namshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya hiki, kwa ajili ya haya maombi ambayo ameyaweka ndani yangu niombe, na pamoja na wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye umejoin hii channel. Haijalishi ni mtu mmoja tu ambaye unanisikia, ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni watu wawili ambao mnanisikiliza kwenye hii channel, maombi haya ni kwa ajili yako wewe. Yaani Mungu ameniita kwa ajili ya kwako wewe peke yako ambaye umeamua kufungua channel hii na kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usichukulie light, usichukulie wepesi kwamba nimeingia kwenye hii channel alafu kaishia katikati, ukasikia kama mimi hapa naboreka, hapa sijui. Usiishie katikati, kwa sababu kile cha kimungu mimi sipo kwa ajili ya kuku entertain, ila niko kwa ajili ya kukufundisha, niko kwa ajili ya jambo hilo kwamba. Kwa hiyo unaposikia, sio kwenye maombi peke yake, hata kwenye session nyingine za mafundisho. Ukianza kusikiliza mafundisho, jitahidi usikilize mpaka mwishoni. Usisikilize nusu. Jitahidi usikilize mpaka mwishoni. Kwa sababu unaposikiliza kunakuwa na kitu ambacho unakipata. Na unaposikiliza itakuwa vizuri kama ukiwa na Biblia na ukiwa labda na daftari, yani unakuwa serious, ili uweze kusikiliza na kuandika kama kuna point ambazo umezinote unaziandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku hii ya Ijumaa ni siku yetu ya maombi. Wiki zilizopita tulikuwa katika matamko, na Roho wa Mungu akiendelea kutusaidia tuendelee kukaa katika matamko, basi tutaendelea kukaa katika matamko. Lakini leo tuna maombi yanaanza na Mungu. Unajua unapokuwa unaanza mwaka, ni vizuri ukamshirikisha Mungu kwa habari ya huo mwaka, kwa sababu huko mbele huwezi kujua huu mwaka utakuwa ukoje. Na pia unatamani upate kuelewa Mungu azungumze na wewe kwa habari ya huo mwaka. Kwa sababu kila mwaka kwa kila mtu kuna namna ambayo atapita, lakini pia kuna ile ya labda nchi inaweza ikapita katika kipindi fulani, kwa hiyo itakuathiri wewe, au familia yako itapita katika kipindi fulani itakuathiri wewe. Ukiwa na neno la Mungu, yani ukiwa na neno ambalo limetoka kinywani mwa Mungu, amekueleza kwamba hiki na hiki na mwaka huu utatembea kwa neno hili, basi hata kama ukikutana na magumu, hata kama ukikutana na kitu chochote, unarejea kwenye neno lake lile ambalo amezungumza na wewe. Sasa hilo neno sio kwamba unaenda unafunua Biblia afu unalipata. Kuna neno ambalo Roho Mungu atakuzungumzisha sikioni, kwenye masikio yako utasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ili uende na Mungu. Kwenye Musa katika ile Kutoka 33 alimwambia Mungu, uso wako usipoenda pamoja nami, basi usituchukue kutoka hapa. Kwa sababu alikuwa anataka aende na Mungu huko anakoenda, Mungu awe pamoja naye, kwa sababu bila Mungu kuwa pamoja na yeye hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo na sisi tunataka tunamuacknowledge Mungu ya kwamba yeye anaweza. Kwa hiyo tunataka azungumze na sisi, haseme na sisi kwa habari ya neno lake. Ni nini ambacho tunatakiwa tukifanye? Ni nini ambacho anazungumza na sisi? Tunataka kusikia ile sauti ya Mungu. Kwa hiyo individual, kila mtu uwe na hiyo nia. Ninapokuwa ninaanza haya maombi, haya maombi sio kama yale ya matamko. Haya ni maombi ambayo tutakaa pamoja, utakuwa na imani ya kwamba unachokiomba ndio kile Mungu anakisikia. Kwa hiyo na wewe kama ni mtu ambaye unanena kwa lugha, utakuwa katika nikiwa naendelea kuomba, unaweza ukaendelea kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kusikia. Ni muhimu kusikia. Hata kwenye Yohana 5:30 Bwana Yesu alisema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo ninavyo hukumu. Kwa hiyo kama anavyosikia kutoka kwa Baba ndivyo anavyohukumu, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu anasema siyafuati mapenzi yangu na yafuata mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunapoisikia sauti ya Mungu, hayo ndiyo mapenzi yake.
Kwa hiyo anapotusikizisha na utaisikiaje sasa sauti ya Mungu ili kujua kwamba Mungu saizi anasema na mimi kwa habari ya huu mwaka. Kuna namna fulani Mungu unajua akizungumza na wewe ndani, unaweza ukawa unasoma Biblia au unaweza ukawa uko unamsikiliza mtumishi wa Mungu kwenye mahubiri, kwa sababu mtumishi wa Mungu yeyote anapokuwa mtumishi wa Mungu wa kweli aliyeitwa na Mungu anapokuwa anahubiri, kuna kuwa na ule uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ule uwepo wa Mungu ndio pia unaweza ukaleta majibu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata neno wakati wa kusoma mwenyewe Biblia au wakati wa neno unasikiliza mtumishi fulani, mtumishi wa Mungu, na pengine unanisikiliza mimi kwenye wakati nafundisha, unakuta unapata kitu, au wakati unaabudu, unasifu na kuabudu uko peke yako, au uko kwenye au wakati huu ambapo tunaomba sasa hivi. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ambayo anaweza akapata kitu chake, na utapata hicho ndani. Ndani, yani utasikia kitu ndani. Sitaki kutoa mifano kwa sababu unaweza ukatoa mifano alafu mtu akasikia kile kile cha ule mifano uliokuwa unaitoa. Kwa hiyo siwezi kutoa mifano. Ila utasikia kutoka ndani au kuna namna fulani utasikia. Kwa hiyo inaweza ikawa kwenye maombi haya, Roho wa Mungu akazungumza na sisi au akatumia kinywa changu kwa ajili ya kuzungumza kwa ajili ya mwaka huu, sijui, lakini vile Mungu atakavyofanya. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nataka nianze kabla ya maombi nielezee umuhimu wa wewe kusikia sauti ya Mungu kwa habari ya mwaka huu. Kwa kile ambacho unafanya, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya maombi yako ya muda mrefu, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya kazi, kwa habari ya kuna mambo fulani unayapitia, unataka kusikia sauti ya Mungu kwa habari ya hayo kwa huu mwaka mzima, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Basi tuingie moja kwa moja katika maombi. Tuingie moja kwa moja katika maombi, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, Baba yangu, ninakuja mbele zako. Mungu wewe usiyeshindwa, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ninakusihi e Bwana, rehema zako na huruma zako, ninaomba toba, nisamee e Bwana, nirehemu e Mungu, pale ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba mimi pamoja na huyu ambaye amechagua kunisikiliza siku ya leo, ninaomba rehema kwa ajili yake, ninaomba huruma kwa ajili yake, ninaomba umrehemu na umsamehe, ninaomba toba kwa ajili yake. E Mungu, ninaomba utusamehe, ututakase kwa damu ya Yesu Kristo, utuoshe kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wakati kama huu. E Mungu Baba, nakusihi Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lako na rehema zako kwa hao wapendao na kuzishika amri zako. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayokuomba mbele zako leo wakati huu, usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakuja kwako saa hii nikiomba mimi pamoja na huyu mtoto wako ambaye amechagua kunisikia. Ninaomba Mungu katupe neno la kinabii tutakalotembea nalo kwa mwaka huu 2025. E Bwana, hesa ndakasa, hesa mataya, lamanda kazaya, lebande kisaya. Ukatupe neno litakalosimama nasi katika hali zote, na utakapoliangalia hilo neno kwa ajili ya kulitimiza, e Bwana, maana unasema katika neno lako kwenye Yeremia 1:2, unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Ninaomba e Mfalme ukatupe neno kwa habari ya mwaka 2025 tutakalosimama nalo, mimi pamoja na huyu ambaye amejumuika pamoja nami katika maombi. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, ukatupe neno kwa habari ya biashara zetu, ukatupe neno kwa habari ya kazi na kazi za mikono, ukatupe neno kwa habari ya utumishi kwa wale ambao tunakutumikia e Bwana katika madhabahu yako. Ukatupe neno kwa habari ya utumishi, ukatupe neno kwa habari ya huduma tunazozifanya e Mungu mtakatifu. Mungu, ukatupe neno kwa habari ya familia zetu, maisha yetu ya kiroho, maisha ya maombi e Mfalme, ukatupe neema yako e Mungu mtakatifu. Ninaomba ukapate kuonekana Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu Baba, neno lako linasema katika Isaya 30:21, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, fuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Ninaomba e Bwana ukatusikizishe sauti yako na hilo neno lako ambalo litatuongoza kwa mwaka 2025. Ninaomba saa hii e Bwana tusikizishe sauti yako. Ninaomba saa hii e Mungu ukatunongoneze sauti yako kwa habari ya mwaka 2025, tukajue tunatembeaje kwa habari ya huu mwaka. Kuna mambo mengi Bwana yanaweza yakatokea katika huu mwaka ambayo yatakuwa ni magumu, ambayo mengine pengine yatakuwa ya kutisha, ambayo pengine katika nchi. Lakini e Bwana kuna neno ambalo tunatakiwa tutembee nalo ambalo mfalme utatusaidia. Ninaomba neno la kinabii ukaseme na ukazungumze nasi. Lakini pia Bwana ukatuongoze kwa habari ya namna tunavyoweza kuenenda kwenye mwaka huu 2025. Mungu pia ukatuzungumzishe kwa namna ambavyo tunatakiwa kufanya mwaka huu 2025, ili kama kuna chochote kile e Bwana ambacho kinaweza kikatokea katika mwaka huu, Mungu ukapate kutushika mkono na kuwa pamoja nasi e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaomba ukatusikizishe neno lako, kwa maana kwa neno hilo utakaloliamuru litaenda kinyume na kila mauti, litaenda kinyume na kila aina ya mauti kwenye maisha yetu, mauti kwenye afya, mauti kwenye biashara, kazi, utumishi, maisha ya kiroho, na itatupa uhai katika afya zetu, katika biashara, katika kazi, utumishi, maisha ya kiroho, kwenye familia. Mungu, kwa neno lako tutafanikiwa na utatupa siku nyingi kwa sababu ya neno lako. E Mungu Baba, hatutaweza kushusha nyavu zetu bila neno kutoka kinywani mwako, maana imani yetu itakuwa kwa hilo neno litokalo kinywani mwako. Maana neno lako linalotoka kinywani mwako linavunja kila protocol, linaenda kinyume na kila sheria ambazo tumezijiwekea sisi wenyewe. Linaenda kinyume kwa habari ya kila sheria ambazo tumeziweka kwenye madini zetu, kwenye sheria tulizoziweka kwenye makanisa yetu, sheria ambazo tumeziweka katika ndoa, sheria ambazo tumeziweka kwa habari ya nikitaka kuolewa nifanyaje, kwa habari ya mahusiano yawe kwa muda gani, kwa habari ya ndoa iweje, watu wafanyaje fanyaje. Mungu, neno lako tukilisikia linaenda against those protocol. Mungu mtakatifu, kwa habari ya muda gani kazi inapatikanaje, unatakiwa uwe na CV au uwe na CV ya namna gani, pengine unatakiwa kufanya interview. Lakini Mungu, tukilisikia neno lako tutaingia katika hizo kazi, tutaingia katika hizo biashara, tutaingia katika hizo ndoa bila ya hizo protocol. Tutaingia kwenye hizo biashara bila hata mtaji, tutaingia kwenye hiyo ndoa kwa ule muda ambao watu wengine wameuwekea kwamba wanatakiwa kukaa kwa muda fulani waingie kwenye hiyo ndoa. Lakini Mungu, tutaingia kwa namna ya ajabu, kwa sababu neno lako umetusikizisha, maana tuna uhakika na kile tunachokiendea. Mungu mtakatifu, kwa habari ya kazi, kwa habari ya maeneo mbalimbali, Mungu, tukilipata lile neno lako litavunja protocol, kwa sababu tukiwa neno lako haya yote yatakuwa si kitu, kwa maana wewe ni Mungu wa yasiyowezekanika kwa wanadamu, na wewe ndio unayeyafanya yasiyowezekanika kwa mwanadamu. Kama ulivyoamuru wanafunzi wako washushe nyavu zao kuvua samaki katika muda na wakati ambao hawawezi kupata samaki, lakini walipata samaki wengi kiasi cha kuchana nyavu zao. Mimi nami na mtu huyu Mungu tunaomba leo, Mungu mtakatifu, ukatusikizishe sauti yako, ukatupe maelekezo ambayo Mungu tukifuata hayo maelekezo, Mungu mtakatifu, hata kama hayo maelekezo haya make sense, lakini kwako yana make sense kwa sababu wewe ndio unayesema. Kama vile wanafunzi wako walivyosema, kwa neno lako tunaenda kuzishusha hizo nyavu, na sisi kwa neno lako tunaenda kufanya kila ambacho tunatuambia tufanye. Tutafanya kwa neno lako, hatutayaangalia mazingira. Kwa hiyo tunaomba ukapate kutupa maelekezo kwenye biashara, ukatupe maelekezo kwenye huduma na utumishi tunaofanya, ukatupe maelekezo katika kazi zetu, ukatupe maelekezo katika biashara, katika mipango yetu mbalimbali ambayo tunaifanya, katika familia, changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea katika familia. Mungu mtakatifu, angalia Changamoto za ugonjwa, angalia kwa habari ya yule mgonjwa ambaye anaumwa, ambaye amelala pale kitandani. Manda kalamasaya isakataya ramande kesaya ramanda saya rika manda saya ramande sakataya ramande kesika. Ni neno lako tu ambalo tunalisubiri e Bwana. Rakoza takashata kasaya. Inuka, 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 inuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rabo shata kazakataya ramanda kazaya katika shamanda saya, katika jina la Yesu ugonjwa huo ukapate kukuachia na ukainuke kwa jina la Yesu Kristo. Inuka kwa jina la Yesu Kristo. Inuka kwa jina la Yesu Kristo, ukawe mzima sasa katika jina la Yesu Kristo. E Mungu mtakatifu, tunakusihi ukapate kuonekana, ukapate kuzungumza nasi kwa habari ya haja ya mioyo yetu, haja ya mioyo yetu ambayo Bwana tunasemezana nawe mchana na usiku. Ninaomba ukapate kuonekana e Bwana. Shamandasaya rabasheketaya iyamanda seketaya, onekana Mungu, zungumza nasi e Bwana kwa habari ya hilo neno ambalo tutatembea nalo kwa mwaka huu 2025. Mungu ukatuonekanie e Bwana, ukazungumze nasi, sema nasi e Mungu mtakatifu. Tunahitaji kulisikia neno lako, tunahitaji kulisikia neno lako, tunahitaji kulisikia neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya muda huu na wakati huu. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya maombi haya usiku wa leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuwa na maombi mafupi ya muda wa dakika, nafikiri dakika kama 10, 15, 10 hivi, kama dakika 10 hivi. Mungu ni mwema, na kwa maombi haya, najua maombi haya mafupi Mungu ataenda kusikia, lakini inawezekana unasikia kuomba, unasikia kuendelea kuomba, na kusiendelea kuomba. Kama unasikia kuomba ndani mwako, usikie kuomba. Kama ninavyoona katika roho kwamba yuko mtu ambaye anabubujika, sijui, lakini katika roho uko wewe unabubujika, umepiga magoti, umebubujika, unasikia kulia, unasikia kulia. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiache, kwa sababu unavyokuwa unaomba kuna mysteries ambazo unazipanga kwa habari ya mwaka huu. Kuna mystery, kuna vitu unapangua, kuna vitu unapanga, chama takataya karabashaka. Kuna vitu unavipangua, kuna vitu unavipanga. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kuomba katika roho, ili huu mwaka uwe mwaka wako wa tofauti, usiwe mwaka tena kama miaka mingine iliyopita. Kuna mahali miaka mingine iliyopita, kuna sehemu ulikuwa unashindwa kuvuka, kila ukifika muda fulani kuna jambo fulani linatokea, lakini unapoendelea kuomba kwa habari ya mwaka huu utashangaa tu mwaka umeisha mpaka imefika December 31st 2025, alafu unaangalia nyuma unaanza kusema mbona kuna lile jambo ambalo huwa linanitokea siku fulani, mbona kuna lile jambo huwa linatokea wakati fulani, mbona halijatokea, mbona kitu fulani nilitakiwa kukifanya, mbona kitu fulani hakikutokea. Mungu atakukumbusha, Mungu atakukumbusha kwamba nimekupitisha mwaka huu wote, umepita salama, na utakuwa ni mwanzo wako tena wa kupita na kuvuka salama. Hiyo protocol ambayo imewekwa kwenye ulimwengu wa roho itavunjwa na itavunjika. Hautakutana tena na kile ambacho unakuwa unakutana nacho kila mwaka, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo endelea kuomba katika mystery. Ikiwa unaweza kunena kwa lugha, basi endelea kunena kwa lugha, endelea kuomba rapa shata katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumsihi Mungu kwa habari ya mwaka huu, endelea kumsihi Mungu. Ukiwa unajisikia kuomba usiache, uendelee. Ukiwa unajisikia kuomba usiache, uendelee katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo na nafasi hii njema. Mwaka huu usianze kihasara. Ndani mwako ukishuhudia kuingia kwenye mfungo, ingia kwenye mfungo, lakini mwaka huu usianze kihasara na wala usikae kinyonge. Kwamba wewe kama mtoto wa Mungu, mwaka huu kwa kuwe wa tofauti. Ingawa elfu wataanguka, 10,000 wataanguka, lakini wewe neema itakuwa juu yako. Neema itakuwa juu yako. Kumbuka, namba 5 ni namba yenye neema.
Ni namba ya neema kwa sababu tendo zima la msalaba lilifanyika ili tuipate hiyo neema. Na katika tendo lile la msalaba tunaona Bwana Yesu aligongomelewa pale msalabani na alipigwa katika sehemu tano. Damu yake ilitoka katika sehemu zake tano za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Damu yake ilitoka katika sehemu tano za mwili. Kwa hiyo nasemea tu kwamba hiyo ni namba ya neema. Na kuna namna fulani hata nilipokuwa nimeanza maombi haya mwaka huu nilisikia sana kuomba kwa habari ya neema na kibali. Unajua neema na kibali vinaenda sambamba. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kibali na neema kwa wale wanaomtegemea Mungu. Kwa hiyo hata kama kuna mambo yanaweza yakaendelea kwenye familia ambayo ile pengine ni magumu, au yakaendelea katika nchi, tukaona mambo mbalimbali mabaya na magumu katika nchi, lakini kwa sababu wewe umejikabidhi mbele za Mungu utatembea katika neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatembea katika hiyo neema, utatembea katika hicho kibali cha Mungu, kibali ofisini, kibali kila mahali, pande zote, kwa sababu wewe umemtegemea Mungu. Kwa hiyo usiache kuomba, endelea kuomba na kuita neema ya mwaka huu isikuache, isikupite. Karamanda sakataya, ramanda kazakataya, kwamba uwe mmojawapo, uwe mmojawapo, uwe mmojawapo wa kusema Bwana, ninaomba neema juu ya neema iwe juu yangu, kibali kiwe juu yangu. Mungu wa yasiyowezekanika, ninakuomba uwe pamoja na mimi. Mwaka huu tunamhitaji Mungu wa yasiyowezekanika kwa mwanadamu, Mungu wa miujiza, a miracle God. Ndio tunamhitaji huyo wa kujidhihirisha ya kwamba sisi ni watu, kwa sababu tumeshaona sana, tumedanganywa sana, tumeona fake things, fake people, fake prophets, fake churches, fake pastors. Tumeona vitu vingi sana vya fake fake, vingi sana vya kufeki feki tu. Sasa tunataka tumdhihirishe huyu Mungu wetu kwamba yupo. Haleluya. Mungu kwamba yeye anaweza, yani ndio wapo ambao wanafanya miujiza feki kutaka umaarufu na kutaka sadaka na kutaka nini, lakini tunasema hivi, Mungu yupo ambaye anatenda muujiza. You cannot, hauwezi kumzima Mungu. Haleluya. Samana kasaya Yesu kanda ramasaya ramateke sana ramasika rika na ramasaya ramandeke saya ramandeke zika lamanzika taya rika na ramasika ramasaya ramandeke sika. Hawawezi kuzima moto wa Mungu. Hauwezi kuzima moto wa Mungu kwa sababu ya kupanda na au kuplant fake people ili watu wavunjike moyo na kusema kwamba huyu Yesu hayupo, huyu Kristo ni uongo, kwa sababu ya watu wachache ambao wamejibrand sana kwa nguvu. Shetani amewekeza sana kwao kuweza kujibrand ili baadaye watu waone kwamba it was all fake. Lakini Mungu halisi bado yupo, atendaye miujiza bado yupo, na atakutumia wewe ambaye unamtegemea Mungu. Yaani mambo makuu yatokee kwako na watu waseme yupo bado yule Mungu wa Israel. Yuko bado Mungu wa Veronica ambaye anatenda maajabu na bado anatenda miujiza. Haleluya, kwamba tendo la msalaba lililofanyika pale msalabani sio upuuzi, bali ni nguvu ya Mungu. Kwa sababu kwetu sisi hilo ni nguvu ya Mungu. Kwao wao ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo itaendelea kuwa nguvu ya Mungu. Mungu ataitwa Mungu kwa sababu anafanya mambo ya miujiza ambayo ina miujiza ambayo ina last. Mungu bado anaponya. Mungu anaponya, sio bado. Yaani Mungu anaponya. Kuanzia kipindi kile cha Biblia, Yesu alivyokuwa akifanya miujiza, hiyo miujiza bado ipo, tena mikubwa zaidi, kwa sababu alisema nitafanya zaidi. Haleluya. Kwa hiyo sio kile yani tutafanya zaidi, maana yu Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.